Sio mimi. Sio, sio mimi.
Nyolodo chulupu pwa. Mwanangu wewe. Hivi sikujua. Kwani unamtaka Ashi?
Mamkubwa.
Mamkubwa nini?
Si ujibu. Manake haiwezekani. Umwendee mtu kwake, upishane naye mlangoni na bado ukae huko huko. Kitu gani?
Wewe sikujua wewe. Punguza tu utie mchele. Hapa nilipo mimi sikumbuki lini nilikula chakula chako. Leo hii unasema ulikuwa unawapikia. Mapishi yao ya wapi? Restaurant mwenzetu? Au ndo unataka kufungua mgahawa? Au umeshakuwa sasa hivi unasaidia watoto yatima? Unasambaza upendo kwenye vyakula.
Mshaanza na mawazo yenu mabaya. Hebu niacheni mimi. Ovyo.
Ah. Ai.
Saulege. Wewe mama mkubwa unamuelewa?
Wewe kelele, shika adabu yako. Tunatakiwa hapa tujiulize huyu Mazoea yuko wapi? Kama huko alipo kwa mpenzi wake, sijui bwana wake hayupo. Yuko wapi mpaka sasa hivi? Usilete mdomo wako hapa.
Yamekuwa hayo.
Ah, bado mengine. Ah, mbona madogo?
Mwanangu, yaani jitahidi jitahidi tu hapa ule.
Hapana mama. Takula mwenyewe nikijisikia.
Mwanangu, dada yetu amepika ili ule. Usifanye jitihada zake ziende bure.
Haya yote alitaka kufanya Mazoea na sio dada yake.
Mwanangu, Mazoea ndo hayupo, sasa mimi nifanye nini?
Haya ni matunda yako mama. Kile ulichokipanda dhambi zako ndo hiki sasa. Mimi nateseka.
Mwanangu, usiseme hivyo, najutia mimi mama yako.
Mama, majuto yako hayawezi kurudisha chochote kile. Hawezi kurudisha chochote.
Nisamee mwanangu. Nisamee baba. Najuta mimi jamani. Najuta mimi. Ashi. Ashi baba. Chai tayari mwanangu. Naingia mimi huko eh? Astaghfirullah. Mungu wangu. Ashi. Ashi babangu. Ashi. Ashi. Ashi mwanangu. Ashi, nini mwanangu? Ashi nini mwanangu? Ashi. Ashi amkata macho yangu nitakupa wewe mwanangu. Ashi. Nini mwanangu, mbona siamini ninachokiona hichi? Ashi. Baba. Bali Ashi mwanangu, mbona nitakulia mimi? Ashi. Hebu kula jutia mimi jamani.
Mimi macho yangu nitakupa wewe mwanangu, amka.
Hi, Sideti.
Hai.
Niambie.
Kwa hiyo sasa hivi ndio umeamua kuhamia Uswahilini mazima?
Hapana, nimekuja tu kwa muda, lakini mambo yakikaa sawa nitarudi.
Okay. Vipi kuhusu ile issue tunafanyaje?
Habari zenu?
Safi.
Cheusi, vipi? Uko sawa?
Na Anifa, nilikuwa naomba tuongee pembeni kidogo.
Cheusi, niambie.
Hivi Anifa, mimi naomba kuuliza kitu kimoja. Kwani mdogo wako anataka nini kwenye hii dunia?
Mdogo wangu gani?
Sio mazoea.
Amefanya nini?
Hivi unajua kama Ashi yuko hospitali amelazwa?
Amelazwa? Anaumwa nini?
Haya yote kataka mdogo wako mazoea. Hivi unajua Ashi atakujua? Kwa bahati nzuri mama yake na wapita njia wakawa wamemkokota amempeleka hospitali.
Jamani. Ehe, ukimwangalia kwa anaendeleaje?
Anifa, udugu wangu, umeeta nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe kama utapata muda ni bora tu uende kule hospitali, uende ukajionee mwenyewe, kwa sababu mimi mambo mpaka nachoka mie.
Sawa, nitaenda kumuona, maana yule ni shemeji yangu, natakiwa kuonyesha ubinadamu.
Alafu kuna jambo lingine Anifa, huenda Kidi akatoka, kwa kuwa makini, maana naijua akili ya mdogo wangu yule.
Jamani, mitihani. Ah, sawa, nimekuelewa.
Haya, afadhali nilivyokuona.
Umetumwa?
Anayetumwa ni jini, nitumwe kwako wewe Bazuta. Kwa muhimu gani ulokuwa nao?
Si watu nitakupiga. Kwa hiyo mimi Bazuta.
Wewe balozi wa wazurulaji Tanzania. Kwanza nikuulize unakaa wapi? Maana kwa Ashi haupo wala kwa mchizi haupo. Haya mwenzetu unakaa wapi?
Hayakuhusu.
Au kisimbuzi sasa hivi kimepata mmiliki mpya? Maana uchelewi wewe dada yangu.
Si watu, unataka nini kwangu?
Nataka nijue tu unakaa wapi, ili hata ukifa tujue wapi tunaipata hiyo maiti yako. Au unasahau maisha ni yako, mazishi ni yetu.
Sipo kwenye mudi ya kugombana nawe kabisa. Binti, tafadhali naomba uniache na maisha yangu.
Ah, wewe ndo unajifanya huwezi kumaliza kikao eh? Yaani kuna siku utamaliza kikao na utatamani kisiishe. Maana wewe ndo utakuwa wa kwanza kuchuma janga na kula peke yako. Chizi we.
Mama, pole, usilie. Jikaze. Ashi anakutegemea.
Mwanangu, hukupaswa kunibembeleza, maana kama hili singempata Ashi, kibaya kingemkuta mdogo wako mwanangu.
Basi mama, usilie.
Mdogo wako hakukosea kabisa kuondoka wala kuniita mshirikina, alikuwa yuko sawa. Mwanangu, mapenzi yangu kwa mwanangu yamenifanya nifanye jambo baya tena la kikatili. Nimemzuru mwanangu mwenyewe, nimemzuru Ashi wangu.
Usijali mama, hapa duniani hakuna aliyekamilika. Kila mtu ana mapungufu yake. Usijilaumu.
Mwanangu amechukua maamuzi mabaya ya kumeza dawa ili afe.
Na yote hii mimi ndio chanzo. Sijui hata nitamwangalia vipi mwanangu. Ina maana maisha yake yatakuwa kwenye giza. Mbona Ashi wangu mdogo? Kwa nini hili balaa kunikuta mimi jamani?
Usijali mama, haya yote yataisha.
Mwanangu, kuna kiwanja changu nimeagiza kiuzwe. Hivyo nikipata pesa tu nataka nitoe macho yangu nimpe mwanangu. Ila hii mwanangu, naomba iwe siri, usije ukamwambia Ashi.
Najua hiyo inawezekana, lakini vipi kuhusu wewe mama?
Nimemuuliza dokta, amesema inawezekana. Kinachotakiwa ni pesa tu. Ashi akiwa sawa, basi inawezekana.
Lakini hayo ni maamuzi makubwa mno mama.
Mwanangu, siku ukija kuwa mama utaelewa mapenzi ya mama kwa mtoto ni hayapimiki, wala hayalinganishwi na chochote. Utaelewa ni vipi tuliweza kuzaa watoto 10 na tukawalea kuliko nyinyi nashindwa kumtunza mzazi mmoja.
Basi mama, twende tukamwangalia Ashi. Mazoea pole.
Na wewe unampa pole baada ya hongera.
Kwani nyinyi mna matatizo gani?
Shoga, mi naomba nikuchane tu, manake siwezi kwenda kusengenya shoga yangu. Rombaya yako Pro Max, yani kiwango cha flyover. Tena yako Tazara haitikisiki. Dada una roho ngumu wewe.
Mimi ni nyamaze tu kwa kweli.
Nimefanya nini? Nimedhulumu mali ya yatima? Nimemnyonga mtoto mchanga? Au nimekula nauli ya kipofu?
Mkaka watu alikuwa anakupenda, kaonyesha kila aina ya upendo mpaka ametaka kujiua. Shoga, unafaa upewe kitengo cha kukaanga sumu. Awe binti unaweza.
Wewe unaongea nini? Nani kataka kujiua? Mbona sikuelewi?
Shoga, Asha itaka kujiua, mpaka sasa hivi yuko hospitali kalazwa. Hivi hapa muda wote unaweza kusikia yamle yamle.
Shoga yangu umejua kumpa.
We nini na wewe mnafiki? Si ulikuwa umenyamaza hapa? Em, twende.
Mamkubwa, mamkubwa, mamkubwa. We mamkubwa, mamkubwa.
Nini?
Amka mamkubwa, nina umbea huo.
Mtoto una nini?
Mamkubwa, kuna umbea nimekuletea.
Sasa uombea ndio unakufanyia uniamshe mimi?
Mamkubwa, umbea maana yake unatuhusu.
Ehe.
Mamkubwa, Ashi kutwa chumbani kwake akiwa hata hajitambui. Kameza midawa ili mradi ajiue.
Ashi huyu wa mazoea?
Ashi huyo huyo unayemjua wewe.
Na inasemekana anataka kujua kwa sababu ya mazoea.
Mazoea? Mazoea kivipi?
Mazoea amemwacha Ashima mkubwa, ila mwanao ana bahati. Yaani mtu kabisa anataka kujua kwa sababu yake.
Hiyo sio bahati, bali ni laana. Yaani mtu roho yake inataka itoke kwa sababu ya mazoea, alafu leo unasema bahati? Hebu ngoja nikuulize. Kwani wewe mwanaume mazoea ndo mwanamke wa kwanza au?
Mapenzi yana siri wewe mama mkubwa. Labda alikuwa anapewa kwa kijiko au kwa mrija.
Wewe mshenzi wewe. Unanena mimi la bubu au? Mpaka unajikuta unalopoka tu.
Sasa mama mkubwa nini? Tutapigana hapa.
Hivi unahisi wewe mimi siwezi kukupiga? Nitakupiga na nitapiga simu Milembe waje kukuchukua. Hivi huyu mdogo wangu hawa watoto ni wa kwake kweli au? Mbona tabia haziendani na ukoo wetu?
Mchizi.
Mchizi?
Mchizi.
We mchizi wewe?
Aiba mchizi.
Wewe kimekukuta nini?
Kimekuta nini jamani? Mchizi.